Naam, bwana, kama kuna taarifa ambayo kila mtu angependa kuisikia, bila shaka ni taarifa ambayo njema ama taarifa ambayo inaburudisha kama sio inafurahisha. Moja ya taarifa ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari siku ya leo kunako mitandao ya kijamii sambamba na kunako na midomo ya washabiki wengi wa klabu ya Yanga ama wanachama ama wapenzi, ni ile taarifa ambayo inahusiana na kuvunjwa kwa rekodi kwa kocha NASREDEEN NABI. Tumezoea kuona kwamba makocha wengi sana wanakuwa na akaunti zao za Instagram, mara nyingi wanakuwa wanaposti vile vitu ambavyo wao wanaviona sahihi ama zile moment ambazo lazima zitatakiwa kwa mara ya pili uweze kuzitazama. Makocha wengi mara nyingi wanakuwa na akaunti zao za Instagram kama ilivyokuwa kwa kocha wa klabu ya Simba Juma Mgunda. Tunafahamu kama lolote linahusiana na Juma Mgunda, kama hujalipata kwenye klabu yake, kwenye page ya klabu yake, ama unaweza ukapata kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Vivyo hivyo kama tunafahamu kwa kocha mwingine wa klabu ya Azam, namzungumzia Kally Ongala. Kama unatamani kufahamu chochote ambacho kinahusiana na Kally Ongala, kama hujakipata kwenye peji yao ya Azam Football Club, basi utapata kupitia kwenye akaunti yake binafsi ya Kally Ongala. Na siku ya leo bwana, kuna rekodi kubwa imevunjwa na kocha NASREDEEN NABI, wao wanapenda kumuita profesa wa mpira huyu. Ni masaa 4 tu tangu ulipoanza kupostiwa na msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia hapa Ali Kamwe, msemaji na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Ni masaa 4 pekee yamepita tangu Ali Kamwe alivyoweza kuposti kuhusiana na hii taarifa ambayo inahusiana na kocha Nabi kuweza kujiunga kwenye akaunti ya Instagram. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe aliweza kusema kwamba rasmi kocha wa mpira Profesa NASREDEEN NABI anapatikana kupitia kwenye akaunti ya Instagram kwa jina la #NASREDEENNABI. Hiyo ni posti ambayo aliweza kuiposti Ali Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vivyo hivyo iliweza kupostiwa kwenye akaunti mama ya klabu ya Yanga, nazungumzia ile akaunti kubwa yenye followers milioni 2.3, kwa maana kwamba milioni 2.3. Wao klabu ya Yanga nao waliweza kuposti posti hiyo hiyo, wakasema kwamba karibu Instagram profesa wa mpira NASREDEEN NABI. Ni masaa 4 pekee yametimu tangu NASREDEEN NABI aliweza kupostiwa kwa mara ya kwanza akiwa na followers 0, kwa maana kwamba hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kumfollow, ila mpaka sasa ninavyozungumza na wewe ana jumla followers 38.1K, kwa maana kwamba 38.1. Hii ni tofauti kidogo kwa kawaida. Mara nyingi mtu anapokuwa ameanzisha akaunti ya Instagram anakuwa anasuasua hivi kuweza kupata followers, lakini kwa kocha NASREDEEN NABI profesa, yeye amevunja rekodi kwa jumla ya masaa 4 pekee ameweza kupata followers 38.1K, huku yeye binafsi akiweza kuwa follow watu 9 pekee. Watu hao ambao yeye binafsi ameweza kuwa follow, mtu wa kwanza ni akaunti mama ya klabu ya Yanga, Yanga yenyewe inasema kwamba Yanga Soccer Club. Mtu wa pili ambaye yeye ameweza kumfollow ni Privadinho Alikama mwenyewe Arafati, makamu rais huyu wa klabu ya Yanga Kamil. Hapa nazungumzia nani huyu rais mwenyewe wa klabu ya Yanga naye ameweza kumposti na watu wengine pamoja na kampuni ya Haya. Hao ndo watu pekee ambao yeye NASREDEEN NABI ameweza kuwa follow, lakini watu ambao wamemfollow NASREDEEN NABI ni 38.1K, rekodi ambayo haijaweza kuvunjwa na mtu yeyote kwa siku za hivi karibuni. Hiyo ni taarifa njema kwa wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga. Sasa ni rasmi, kama ukitaka taarifa ambazo zinahusiana na kocha NASREDEEN NABI, kama hujazipata kwenye akaunti mama ya Instagram ya klabu ya Yanga, basi unaweza kumfollow yeye mwenyewe moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na hili ambalo kocha NASREDEEN NABI amelifanya kwa siku ya leo? Je, rekodi imevunjwa ama haijavunjwa? Tuambie kwenye comment hapo kipi ambacho unaona ni sahihi kwa hiki kitu ambacho tumekizungumza. 38.1K kwa jumla ya masaa 4 pekee kocha NASREDEEN NABI ameweza kuvunja. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.